Uniguse Baba, ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana, kabla hujanigusa.
Na kuomba Bwana uniguse, na kuomba Bwana uniguse.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Shalom, shalom. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ni muda mzuri sana ambao tumepewa na Bwana ili aweze kutuhudumia. Ninawakaribisha nyote kufuatilia kipindi hiki. Karibu kwa ninyi nyote na Mungu wetu atatubariki. Mtangazaji wa kipindi hiki ninaitwa Mama Neema Lezin. Ndani ya studio tunakuwa na engineer Josue, tunakuwa na Claude Barizira, tunakuwa pia na Mama Florase ambao wote wamekuja kupartisipe kwenye kipindi hiki na Mungu aweze kuwabariki. Ninawaalika mpendwa wangu, ninawaalika uweze kumuita mtu mwingine aje karibu na redio ili sote tuweze kuhudumiwa na Bwana.
Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba, ninamwaga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwaga moyo wake mbele zako, nami nakuja
Na kama unamjua mtu ambaye amelemewa na tatizo fulani, ni muda mzuri wa kumkaribisha ama kumwekea redio kando yake ili aweze kusikiliza sauti hii, sauti ambayo ni ya uponyaji, sauti ya Bwana ambayo ameweza kutuandalia kwa muda huu ili tuweze kuhudumiwa vilivyo naye. Karibu mpendwa msikilizaji, na Mungu atubariki.
Oka hapa.
Asante kwa kuwa ni kipindi ambacho tumekuja tena mbele za Bwana ili tugusiwe naye, atuguse. Tunaleta malalamiko yetu mbele ya Bwana, magumu yetu yanayotuchosha tunayaleta kwa muda huu mbele za Bwana. Ninawakaribisha nyote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na tuwe na maombi ya ufungulifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema hii na kwa kibali hiki. Asante e Mwenyezi Mungu kwa upendo wako mkubwa kwetu. Asante e Mwenyezi Mungu kwa kuendelea tena kutupa na kutufanya tuwe wazima. Hii ni neema na huruma zako kwetu. Ni wengi ambao waliamka kama sisi, lakini kwa muda huu wamebadilishwa. Ni wengi ambao waliamka kama sisi, lakini saizi wanajikuta kwenye vyumba vya hospitali. Lakini neema yako ni kubwa kwetu, ndiyo maana tena tunapatikana kwa muda huu mbele zako kwa kipindi hiki, na hii yote tunaendelea kusema asante Mwenyezi Mungu. Asante kwa siku ya leo na muda huu ambao tena umetupatia, muda huu ambao umekusudia ili tena tuweze kukusikiliza, ili tena tuweze kubarikiwa na wewe, ili tena tuweze kuponywa na wewe, ili tena uweze kutushughulikia na kutufungua. Utukuzwe Yawe. Tunatakasa studio hii ambayo tuko ndani yake, studio ya sauti ya radio Sauti ya Injili. Tunatakasa studio, tunatakaza vyombo vyote ambavyo vinatumika ndani ya studio hii vikatakasiwe kwa damu yako Kristo. Asante Kristo kwa kuwa wewe ni mahali hapa. Asante Kristo kwa kuwa unaenda muda huu kutufanyia makubwa na Kutujengea shuhuda. Asante Yesu kwa kutushiriki. Asante kwa presence yako mwanzo hadi mwisho. Kristo, tunakuhitaji, uwe nasi mahali hapa. Tunakushukuru na kuomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante kwa nyinyi nyote ambao munakuwa kando ya redio. Ninaanza kwanza kuwapatia namba zetu za studio. Unaweza ukatuandikie ikiwa unatufuata, unaweza ukatuandikie pia kutuita kwa muda ambao nitakuwa nimewaambia ya kuwa ni muda wa kutuita. Hivi chukua namba, unaweza ukatuite kwa +243 85 88 92 555. Tena kuna namba ingine ya pili ni +243 81 20 87 056. Namba ya tatu ya kutuitia ni +243 99 42 22 656. Na kama utaandika ujumbe SMS, nimero za SMS ni hizi: +243 89 74 54 528, +243 97 41 58 583. Tuna pia namba nyingine ambayo sasa ndiyo namba ya prive, numero prive ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji, na nitawaambia namba hizo ni 09 62 20 21 28, 09 62 20 21 28. Aksanti mpendwa msikilizaji, ninaamini ya kuwa ulikuwa na kalamu yako wakati ambapo tumekuwa tuna dikte namba hizi, na karibu kwa kutuandikia na utakuwa umetutia moyo. Aksanti. Asante, asante sana mpendwa msikilizaji wangu. Tunakuwa na ujumbe wa siku na neno letu la siku linapatikana ndani ya kitabu cha Mwanzo. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 4 na ule wa 5. Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 4 na kufika ule mstari wa 5. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Hivi ni vizazi vya mbingu na vya dunia wakati zilipoumbwa kwa siku Bwana Mungu alipofanya dunia na nchi. Wala haijakuwa bado mbegu ya shamba duniani, wala mboga ya shamba haijaota bado, kwani Bwana Mungu Hajanyesha bado mvua duniani, wala mtu wa kulima udongo hakuwa. Hilo ni neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji wangu, kichwa cha somo yetu ya leo kinasema maandalizi inatangulia baraka. Maandalizi utangulia baraka. Kwa Kifaransa tunaweza tukaseme ya kuwa la préparation précède la bénédiction. Ile ndio tunaweza tukaseme. Hapa juu wingu, mawingu imejaa baraka zetu. Hapa juu mawingu zimejaa baraka za Bwana na zinahitaji kumwanga baraka. Ni kama vile vula wakati yenye inataka kumwangika, tunaonaka mawingu zinajikusanya pamoja na kisha zinaachilia maji, na ile maji ni ambayo tunaita mvula. Na ile vula inakuwa ni baraka, kwani wakati yenye mvula imenyesha ni pale tunapata legime zetu, mboga mboga, tunapata maharagi, tunapata viazi, tunapata chakula. Yaani udongo unazaa vizuri wakati ambapo mvua imenyesha. Kile ninachokihitaji, kile ambacho niko nacho besoin, kinakuwa hapa juu kwenye mawingu, kimebaniwa kwenye mawingu, na wingu zimejaa baraka za Bwana na zinahitaji kumwanga hizo baraka. Ila kumeonekana blocage. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ameona hakuna ardhi, hakuna utayari wa udongo, hakuna udongo ambao umeshalimiwa, hakuna udongo ambao uko tayari. Mungu hajaona mtu ambaye iko tayari kupokea hizo baraka. Prinsipe, kanuni ndani ya mstari huu wa Biblia ambao tumeusoma hapa ni kwamba maandalizi lazima yatangulie kabla ya kupokea baraka. Maandalizi lazima yatangulie kabla ya kupokea baraka. Mungu anangoya aone mazingira yameandaliwa vizuri ili aachilie mvua ya baraka. Mungu anangoja aone mtu ameandaliwa vizuri ili aweze kuachilia baraka zake. Mungu anataka tumuoneshe kwanza kitu ambacho kitamuatire. Mungu anataka tumuoneshe kwanza kitu ambacho kitamuattract ili aweze kumwanga mvua ya baraka. Mpendwa wangu, usizarau kazi kidogo ambayo uko nayo. Usizarau mwanzo kidogo ambayo uko nayo. Kama utaweza kupiga chapati, piga chapati ndani ya furaha. Kama utapiga ndazi, kama ni kalanga, kama ni kuokota. Kuko na wale ambao wanaogotaka makokoto, wanaiogota ndani ya furaha, na unakuta mtu amepata pale kazi, amepata mwanzo yake kwa kuokota makokoto. Mpendwa wangu, usizarau mwanzo kidogo, usizarau hiyo kazi kidogo ambayo unayo, usizarau, kwa kuwa ni hapo Bwana atapitia ili amwange baraka zake. Haleluya! Watu wengi kwa leo wamependa wafanane matajiri, wamependa wafanane watu ambao ni matajiri, watu fulani ambao wana majina. Watu wamependa wafanane watu kama wao, lakini hawataki kulima shamba, hawataki kufanya kazi, hawataki kutumika kazi. Na utasikia mtu anasema yeye hawezi kufanya kazi fulani.
Utasikia mtu anasema mimi kwa kweli siwezi kufanya kazi ya yalala, siwezi kufanya kazi ya choo hygieniste, siwezi kufanya. Utasikia mtu iko najitapa mie wa hivi. Oh, ole kwako. Usizarau kazi mpendwa wangu, usizarau kazi. Kazi ni kazi. Na ile imepelekea sasa watu wengi wale ambao wanadharau kazi, imepelekea vijana wengi, imepelekea wamama wengi, imepelekea wababa wengi sasa kuintegre vikundi vibaya vya kishetani. Watu sasa wametaka hizo pesa za haraka haraka za bila kuchoka, na sasa wameintegre vikundi vya kishetani ili waonekane kama wafulani. Watu wamekuwa tayari kuintegre ma mouvement za giza za kishetani juu ya kutafuta utajiri wa haraka haraka. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie sana mpendwa. Mungu anataka tumuoneshe kwanza kitu. Tumuoneshe kitu ambacho tuko nacho. Kama ni boksi moya, kama ni kabwate kamoya ka alimeti, Mungu anataka umuoneshe, umupresente hayo na kumwambia Baba, hii ndio niko nayo kwenye mikono yangu. Umeandaa nini mpendwa wangu ambayo itaweza kuvutia Mungu? Umeandaa nini kwenye maisha yako ili aweze kushusha mvua ya baraka? Mungu anamwanga maji mahali ambapo kuko udongo, kuko ardhi ambayo iko tayari. Basi kuandaa maana yake nini? Basi kuandaa, la preparation c'est quoi? Biblia inasema hivi, nilipokuwa mtoto nilifikiri kama mtoto, lakini nilipokomala niliachana na njia za utoto. Kuna vitu mtoto anaweza beba na vingine haezi viweza. Nabii Isaya anatuambia hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Lakini ndani ya kitabu kile cha Yohane sura yake ya 3 na mstari wa 16 inasema, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie. Tunajua ule msemwa, ule mstari tunaujua kabisa. Kati ya mtoto na mwana kuna ekare kubwa sana ya miaka. Kati ya mtoto na mwana pale katikati kuna miaka mingi. Mtoto ni nani? Mtoto ni yule ambaye anaomba kila kitu kwa baba. Anakuja, baba, sina hiki, sina hiki, ninahitaji hiki, ninahitaji. Anaomba kila kitu kwa baba. Il dépend totalement na wazazi wake. Anadépendre 100%. Na mtoto hauwezi umwachie nyumba kusema mtoto ninakuacha. Mtoto wa miaka 3 hautamwachia mafiga, hapana. Mtoto wa miaka 3 hautampatia gari aendeshe gari, haiwezekani. Ni mtoto ambaye utamukontrole, utamufuatilia kwa madetae zake zote. Hauwezi umwachie maresponsabilite, hautamwachia majukumu za nyumbani. Na mtoto hawa kila mara ukiona uko nyumbani na watoto wale wadogo wadogo, ukiona wamenyamaza kimya, muzazi uwafatililie, utenda kutana ama wameshajipaka wote mafuta, ama wameshajipaka wote maziwa. Yaani ni watu ambao naomba uwafatililie kwa madetae zao zote. Na ukiona majue zabo zinapishana kabisa, jue zabo zinapishana. Lakini mwana sasa, huyu ambaye amesemewa hapa kwenye mstari wa Yohane 3:16, mwana sasa ni yule ambaye ameanza aminiwa.
Mwana ni yule ambaye baba anaweza akasafiri, baba anaweza akaondoke, anavoyage meme un mois, mwezi mzima, na hataogopa, hata kuwa na wasiwasi. Ule sasa ndiye mwana. Baba anaweza akamwachia hata ufunguo wa gari na kusema wewe ukienda fasi fulani, funguo ya gari, atamwachia funguo ya gari bila wasiwasi. Mwana sasa ni yule ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Anafanywa kuwa murithi, anakuwa heritier, anapewa sasa ufunguo wa kufungua vilivyofungwa. Haleluya! Baraka za mbinguni zinahitaji responsabilite. Baraka za mbinguni zinahitaji mtu ambaye ni responsable. Msalaba sio wa mtoto, bali msalaba ulifanyiwa kwa ajili ya mwana. Mwana ambaye amekomaa. Mwana ambaye amekuwa kapable kutimiza mpango ulioandaliwa na Baba. Sasa mwana ni yule ambaye hata kama baba hayuko, mwana anapambana mwenyewe. Mwana anaaminika sasa. Ni yule ambaye sasa anaitwa mwana. Kuna kitu Mungu haezi kupatia akiona ukiwa mtoto. Kuna kitu Mungu haezi kiachilia kwako akiona bado ungali mtoto, lakini atangoya kwanza ukomae. Na kukomaa hapa ni namna sasa ya kufaire face na changamoto ambazo utakutanana nazo kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Nikuulize swali mpendwa wangu. Wewe ni mtoto ama wewe ni mwana? Unaweza kutana mtu iko na 50 lakini bado baba namuona ni mtoto. Baraka za mbinguni zinahitaji maresponsabilite na baraka za mbinguni zinahitaji mtu ambaye ni responsable. Mfano, unataka kuoa, aksante, wazo nzuri sana, lakini tuoneshe una nini? Wewe ungali unakula chakula ya kwenu, ungali unalalia kitanda cha kwenu, kila kitu, hata mapapa wanakununulia, lakini sasa unakuja mbele ya mzazi na kumwambia unataka kuoa. Mfano, unataka bakupatie kapitale, uanze kazi, uanze tumika. Okay, hakuna shida, lakini tuoneshe plan d'affaires yako, tuoneshe business plan yako. Lakini cha kushangaza, wale watoto ambao wameenda mbele ya wazazi yao, ninataka mnipatie pesa ninaanza kazi. Hana hata wazo, hajue atafungula salon de coiffure, hayu atafungula garage, hayu yani tena yeye ndiye wa kwanza kuenda uliza na marafiki zake, sasa munaweza nipatia mawazo, mi naweza fanya kitu gani? Jamani, huyu angali mtoto, huyu bado angali mtoto. Kwenye historia, kwenye Biblia, mahali ambapo Yesu alikuwa akifundisha na wakasema ya kuwa watu 5,000 Yesu akawalisha chakula. Yesu aliambia wanafunzi wake waikalishe watu vikundi vikundi, vidogo vidogo, wafanye kwanza maandalizi ili wapokee baraka za chakula. Hivi Yesu aliwaagiza wanafunzi wake wafanye vikundi vidogo vidogo, wawaikalishe fasi moya, vikundi vidogo vidogo wakae fasi moja. Kwa nini Yesu alisema vile? Kwa kuwa aliona hatari ya kuwa hizi baraka zikimimika hapa na hawa watu wanalundikana fasi moya, inaweza ikakree yengine skandali. Kumbe Yesu hangelisema vile, petetre ke kungelitokea kusukumana, wenye nguvu wangelipenda wasukume wale ambao hawana nguvu wanyonge, ama wawakanyangie. Unaona, yaani maandalizi. Yesu alifanya maandalizi kabla ya kumwanga baraka za chakula.
Mungu alimupa pia Yusufu. Tunajua historia ya Yusufu sote. Yusufu, Mungu alimupa muda wa kutosha wa maandalizi kabla hajampatia ile responsabilite ya kuwa waziri mkuu wa Misri. Lakini munaona mpaka leo tunaendelea kumsema Yusufu kwa kuwa mbele ya changamoto alisimama imara. Kuandaliwa kwa Yusufu ilikuwa mapito ya uchungu sana, mpendwa wangu. Unajua, unachukiwa na ndugu zako wa damu. Unajua ni kipindi kigumu namna gani? Ndugu zako ambao walizaliwa na wewe, damu yako, wanakuchukia. Kilikuwa kipindi kigumu sana kwa Yusufu. Kuna kuwa yingine ambayo alipitia, kuuzishiwa na ndugu zake wa damu. Haikutosha, kulikuwa pia kusemewa uongo. Mpendwa wangu, ukisemewa uongo, tena usemewe uongo tena na mtu ambaye anakushinda position ndani ya societe, ilikuwa ni kipindi kichungu sana kwa Joseph. Haikutosha tena akaingia ndani ya prison akafungiwa. Unaona maandalizi. Kuna mwingine pia ndani ya Biblia ni Daudi, naye aliandaliwa kabla ya kuwa mfalme. Daudi ambaye naye alizaliwa na mzee Yese, naye kulikuwa aliandaliwa na Mungu wakati yenye kulikuwa kunatokea simba nataka kurarua kondoo za baba, anamupasua simba vipande vipande. Wewe tu sikie simba ikiengurumia mbele zako, wewe utajikamata ai. Wewe utakimbia au utarukia mumuti upande na wewe ukimbie. Lakini yeye akafaire face na simba. Haikutosha, kukakuya tena na dubu kusema kiararue kondoo, tena akapambana na yule dubu. Haikutosha, kulikuwa le géant Goliath, kupigana na Goliath. Goliath alikuwa sio mtu wa mchezo. Goliath wanasema alikuwa ni mtu wa vita tangu kuzaliwa kwake. Kwanza kumuona aspe yake, umbo wake ilikuwa inatisha sana. Kwa mfano weye uko na 1m50 ya tai. Goliath yeye Biblia inasema alikuwa na 3 metre. Yaani yeye alikuwa anaona watu kama mpanzi, anakukanyanga ama tu atakukamata kwenye mkono anakurusha na wewe unabomoka tu na unaishilia pale. Lakini Daudi akafaire face, akapigana na yule géant wa 3 metre. Haikutosha tena, Sauli naye akainuka na vita, akamutafuta huyu Daudi, akamutafuta ili amuue. Kipindi kile ilikuwa ni Sauli ndiye alikuwa mfalme. Weye uko mchunga kondoo, sasa unatafutiwa na mfalme mwenye iko na armema yote, mwenye iko na arme yote. Isingelikuwa ni Mungu kwa upande wake, munaona eh? Namna huyu baba alipitia changamoto za ajabu sana. Changamoto ni nini? Challenge. Wafaransa wanaita defi. Changamoto ni wakati mgumu unapambana na kitu kia mupya kwenye maisha yako, kitu cha mupya ambacho hata hukukuwa unakitarajia, unapambana nacho, na kile kitu kitahitaji juhudi kubwa na nguvu kubwa ili uweze kukitatua au uweze kukisuluhisha. Changamoto ni nini? Changamoto ni jaribu ambalo limekuangukia na kukuinukia. Itabidi uwe umekaa vizuri ili kutatua au kusurmonter hiyo changamoto. Changamoto ni nini? Ni shida ambayo imeinuka juu ya mtu.
Ni mateso inayoinuka juu ya mtu, ni zoruba ambayo inakuja kwako ili uweze kukurudisha. Unajua wale watu ambao wanazoea mambo ya bahari wanasema wakati ya zoruba kuna wakati wako wanaenda ndani ya bahari, inafika wakati wamepotea, ni maji sasa ndio inawabeba, wanaenda jikutana, wamefika mahali hata hawakutarajia. Hiyo ndio changamoto, zoruba ya kukuja kukurudisha nyuma. Sasa kumekuwa njia ambazo watu wametumia kutatua changamoto, lakini ni njia mbaya. Kuna wengine wamejideside, wanaamua tu wakimbie changamoto. Ulijikopesha pesa kwa banki, umeshindwa lipa, unaamua kukimbia, unaamua kukwepa, unaamua kushanje mahali ya kuishi. Utaona kijana amebebesha mimba, anakimbia. Sasa unapokimbia utakuwa umetatua nini? Ama unapokimbia utakuwa umesikia sauti ya Mungu basi? Sasa unapokimbia changamoto unapoteza hiyo fursa ya Mungu kwa kujimanifeste tena ndani ya maisha yako. Unapoteza okazion ya Mungu kujionesha kwenye maisha yako. Unapokimbia changamoto unaima watu okazion ya kukusikiliza. Unapokimbia changamoto unaima watu hiyo fursa ya kushiriki ushuhuda wako. Unaona, tukumbuke gisi tunapomsoma Joseph anaendelea kutubariki kwa shuhuda zake mpaka leo, mpaka leo tunaendelea kumsoma kwa kuwa huyu kijana alisimama, alifair face, hakumkataa Mungu. Amen. Tunaendelea kumsoma Yusufu, anaendelea kutubariki mpaka leo, anaendelea kufanyika baraka. Yaani wakati utasema kama Joseph aliwezaka kushinda changamoto ya namna hii, kumbe na mimi ninaweza kushinda. Mungu abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu ambao watahubiriwa kwa neno na watakubali Yesu. Lakini kuna watu wengine ambao watakubali Yesu watakapokuona wewe umeshinda changamoto. Haleluya. Kuna watu ambao watu wanawaobserve na wanapopitia changamoto, wengine wanaona namna wameshinda, nao wanasema kumbe na mimi nitamfuata Yesu wa huyu mtu. Haleluya. Kuna wale ambao watahubiriwa kwenye neno la Mungu na wanamkubali Yesu, lakini kuna wale wengine, wale tu watasikiliza ushuhuda na wanamfuata Yesu na wanamupa maisha yao. Yona, kuna mwingine mtu ndani ya Biblia ni Yona. Alikimbiaka changamoto. Mungu anamuita, lakini akatafuta masababu na akakwepa, akapanga mkukwepa kabisa, akapanga kukwepa, lakini alileta matatizo sana wakati alikuwa amepanga kukwepa. Alileta matata sana. Watu ambao walikuwa naye ndani ya naviri walipata shida sana. Wengi walipoteza mali kwa kuwa wanasema walitupa mali ndani ya bahari, kwa kuwa walikuwa wanataka zama. Unaona? Hata kuna masafari zingine unaweza ukaende na mtu ambaye kuna changamoto ambayo anakwepa, mutapata shida nyinyi nyote pamoja naye safarini. Haiombe kukimbia changamoto mpendwa. Kuna kipindi unapitia na kuna kipindi unaweza utapitia mpendwa, ni kigumu ndio, Ni cha mateso ndio, ni cha machozi ndio, ni cha madharau ndio, ni cha kukatishwa tamaa ndio, ni cha masimango, lakini kumbe ni kile kipindi ndio maandalizi yako. Mungu atusaidie sana. Tujue wakati ambapo tunapitia maandalizi ya Mungu. Tujue wakati ambapo tuko kwenye kipindi hiki cha maandalizi. Kuna changamoto ambazo unazipitia, lakini ni maandalizi mpendwa. Usife moyo, usife moyo mpendwa wangu, songa mbele ndani ya imani. Usimuache Yesu kwa ajili ya changamoto Baba. Usimuache Yesu kwa kuwa mke wako amekuinukia. Usimuache Yesu kwa kuwa watoto wako wamekuinukia. Usimuache Yesu kwa kuwa kwenye kazi hakuna mtu ambaye anayekupenda. Usimwache Yesu. Hiki ni kipindi tu cha changamoto, tena ni kipindi chako cha maandalizi. Mungu anaruhusu changamoto zitupate ili aweze kututengeneza vizuri. Haleluya. Mungu anataka changamoto zinapotupata tuelewe ya kuwa ni kipindi kizuri ambacho tunaandaliwa ili Mungu aweze kutupatia sasa forme yake ambayo ataitaka kwa saison ama episode ambayo itafata. Dhahabu inapopita kwenye moto, ni hapo sasa inang'ara, inapendeza, na watu wote wanaisamini, na watu wote wanaipenda na kuifurahia. Hivi mpendwa wangu, ninakuomba usife moyo, songa mbele ndani ya imani. Hata ukutanane na changamoto namna gani, usimwache Yesu. Songa mbele, simama imara katika changamoto hile, na Mungu ataweza kukuinua kwa kipindi ambacho kitafuata. Na Mungu atubariki mimi na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa. Asante, asante. Tumepokea ujumbe. Kuna mtu ametuandikia anasema hivi: jambo mjakazi wetu, asante sana kwa kunitia moyo tena juu nilikuwa nimeshakata matumaini. Mungu wetu akubariki. Ni Boniface Ruhamia kutoka juu chu Ihimbi Chambwine Mwami. Tena ni Boni, niko na zile vita zote kabisa Zaidi juu ya roho. Ndugu Boniface, tunakushukuru sana, lakini kitu ambacho nitakwambia, umwamini Mungu na ujue ya kuwa uko kwenye kipindi cha maandalizi. Kuna baraka ambazo zinakuja mbele yako. Wewe simama imara tu na usikatae imani. Asante ndugu Boniface, na Mungu akubariki.
Moyo wangu umechoka na kuhitaji, uniguse Baba, na kuomba.
Asante msikilizaji, namba zetu ni hizi: plus 243 85 88 92 555, plus 243 81 20 87 056. Ya tatu ni plus 243 99 42 22 656. Na namba ya ujumbe ama SMS ni plus 243 89 74 54 528. Kuna ya pili tena plus 243 97 41 58 583. Kuna pia mwingine ndugu ambaye ametuandikia anasema hivi: tunashukuru kwa somo, ni Amani pa Kalungu. Asante ndugu Amani kutoka Kalungu. Mungu akusaidie na wewe unapopitia kipindi cha changamoto, umtegemee Mungu na Mungu atakusaidia. Aksanti. Basi na tuwe na maombi. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe wako siku ya leo. Tunakubariki kwa kuwa Mungu umetupendelea, haupendi kutuacha bila kutupa ufahamu, bila kutupa maarifa yako. E Yesu, tunakupenda sana. Utusaidie sote ambao tunasikiliza ujumbe huu siku ya leo. Utusaidie Yesu, tunapopitia muda mgumu wa changamoto. Inaweza kuwa ni changamoto kutoka kwenye kazi, inaweza kuwa ni changamoto kutoka kwenye familia, inaweza kuwa changamoto kutoka kwenye ndoa, inaweza kuwa ni changamoto kutoka kwenye uzao kwa watoto. Baba, tunakuhitaji uweze kutufahamisha ya kuwa ni muda wa maandalizi, ni muda ambao unatuandaa. Kristo Yesu, tusikate tamaa, utushike mkono wa nguvu, utushike kwa mkono wako wa nguvu, kwa kuwa kila mara ni wakati wa changamoto, ndio wakati ambapo watu wamemwachia shetani mlango wazi, ameingia na kufanya maovu kwenye maisha yao. Baba, tunakuhitaji Yesu, tujulishe, utushike mkono wako wa nguvu kwa kipindi hiki cha changamoto. Tutakuhitaji kwa kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, uwe unatusaidia, uwe unatusufle dans les oreilles na kutuambia ya kuwa usife moyo, uwe nguvu.
Simama tu, hautaanguka. Simama tu, hautazama. Tusaidie Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Asante Yesu kwa ajili ya ndugu Boniface ambaye ametuandikia, anasema naye anapitia muda wa changamoto, kipindi cha changamoto. Yesu, endelea kumtia nguvu ndani ya imani, asimame na wewe Kristo, asimame na wewe Kristo, asiregee, asirudi nyuma, asipange mpango wa kukuacha hata siku moja, katika jina la Yesu. Kwa damu yako Kristo, umsaidie mtumishi wako huu Boniface ndani ya safari, asimame na wewe akijua ya kuwa wewe Yesu unamjua na utakuwa naye katika changamoto hile, hautamwacha kamwe, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ndugu mwingine ambaye ametuandikia, unamjua Yesu, naye Kristo amebarikiwa na ujumbe huu, umsaidie. Anaitwa Amani, umsaidie Kristo, ujumbe huu uweze kuzaa matunda mazuri katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu yako Yesu Kristo, umsaidie Yesu. Kipindi cha changamoto kitakapofika, asimame na wewe na awe mshindi kwa chochote ambacho anaweza akakisikilize, kwa chochote ambacho anaweza akakutanane nacho, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Kristo kwa kuwa tuliomba kwa ajili ya wafinaliste wetu na leo wamemaliza mtihani. Tunakubariki, tunakubariki kwa kuwa ulikuwa pamoja nao tangia Jumatatu hadi leo Jumamosi. Tunabariki jina lako Yesu, tunabariki jina lako Masia. Endelee kuwapa nguvu na afya tele ya kuendelea na vipindi vingine ambavyo vitakuja baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Ninaleta mbele zako Kristo mtoto Josue Maelezo ambaye wazazi wake wamehangaika, anaumwa kichwa. Ninaachilia damu yako Yesu kwenye kichwa chake. Ninaachilia damu yako Yesu kwenye kichwa cha huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ipite, damu yako ipite kwenye viungo vyote ndani ya kichwa. Ninanyamazisha maumivu haya kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu haya ninakuamuru umwachie, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kishetani, ya kishirikina, ya uchawi ambayo ilikuwa imeshikilia afya yake kwenye kichwa chake, ninaibomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka, ewe Josue Maelezo, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa. Maumivu ya kichwa ondoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakunyamazisha ewe maumivu kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Jehova Rafa. Asante kwa kuwa Jehova Rafa uko kwenye kazi kwa kuhudumia mtumishi wako Josue Maelezo katika jina la Yesu Kristo. Naleta mama wa Bumbawa Elene ambaye ni mgonjwa, amelazwa pale kunako hospitali ya Bethesda. Kristo Yesu, Jehova Rafa, ninakuhitaji, ninakuita wewe peke yako, mguse mama huyu, stabilize kila kitu ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uponyaji kwa ajili yake, ninaomba uponyaji kwa ajili yake, kwa kupigwa kwako Kristo Tumepata uponyaji, tumepata kuponya. Ninatamka uponyaji kwa ajili ya Mama Elene wa Bumbawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Kristo, umuguse kwa mkono wako wa nguvu na uweza, umuguse kwa mkono wako wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda huu Kristo ajisikie kuna nguvu, ajisikie afya tele, asimame, asichukue kitanda chake na aondoke ndani ya hospitali katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaleta kwako makuple ambazo wanapitia changamoto. Ni wengi Yesu, ni wengi makuple ambazo wanapitia changamoto za kutokupata watoto kwenye ndoa yao. Yesu wa huruma, Masia wa huruma, wewe Yesu ninakuita katika jina la Yesu Kristo, uwaone kwa macho yako ya huruma, uwaone kwa macho yako ya upendo makuple hizi zote. Angalia namna wanavyoishi, madharau imekuwa mengi, masimango yamekuwa mengi, machozi Kristo, wana wako wanateseka ndani ya ndoa zao, hawana watoto. Uwakumbuke Yesu, uwakumbuke Kristo, Mungu wa Ana, Mungu wa Ana, Mungu wa Sara, uwachekeshe nao, chekesha hawa wapendwa wetu katika jina la Yesu Kristo. Uwachekeshe, uwachekeshe Kristo, uwachekeshe Masia, utujenge shuhuda siku ya leo Masia, katika jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, tunakuhitaji Yesu. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa ndani ya afya zao, ndani ya mili zao, Yesu Kristo, ninapeleka damu yako ikalete uhai tena viungo vyao vya uzazi. Damu yako Kristo ninaipeleka ikalete uhai tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Tuwaone Yesu anakumbatia vitoto, tuwaone Yesu ananyonyesha, tuwaone kicheko wamecheka katika jina la Yesu Kristo. Uwakumbuke Yawe, uwakumbuke Yawe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Baba, tunaleta kwako watoto ambao wanaishi na wamaratre zao. Yesu, kuna watoto yatima ambao mama zao walikufa na baba zao wakaoa tena wengine wake, na sasa wa mama wametatiza hawa watoto. Mungu wa huruma, baba ya yatima, onea hawa watoto huruma Yesu, onea hawa watoto huruma Kristo. Wanateseka, hawapewe chakula, hawapewe mavazi, wanateseka Yesu. Uwaone Yesu, kutanane nao katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo Yesu. Na hawa wamama tunawaleta kwako Kristo, wale ambao wanakuwa na mioyo migumu, mioyo kama za jiwe, uwaponde ponde Yesu, na wawe na mioyo kama za nyama, roho za huruma, roho za upendo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Yesu, saidie hawa watoto, uwasaidie Yesu, usiwaache kamwe. Wengine wanaishi na matraumatisme, wanakuwa kimya. Utaona mtoto haongeake tena, mtoto hachekake tena, amejeruhiwa kwenye moyo wake, amejeruhiwa kwenye familia yake. Yesu wa huruma, ninakuomba uwasaidie watoto yatima hawa katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Shughulika na hawa watoto, shughulika na hawa watoto Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Baba, tunaleta wafanyakazi wote wa Radio Sauti ya Injili, wote ambao umewaweka kwenye kituo hiki, uwabariki Yesu, uwabariki, uwabariki katika jina la Yesu. Wafanye kazi yako kwa upendo, wajue ya kuwa kazi hii wanaifanya pamoja na wewe Kristo, wajue ya kuwa kazi hii ni madhabahu ambayo itaweza kusaidia, itaweza kubariki watu wengi katika jina la Yesu.
Na kwa damu yako Kristo, umbariki mkurugenzi, umbariki mkurugenzi wa sasa, umbariki mkurugenzi mustaafu, wote Kristo uwaone, wote Kristo uwabariki kwa jina la Yesu Kristo. Tunaleta pia Groupe Biblique des Hôpitaux katika jina la Yesu Kristo. GBH, uwape roho ya huruma, uwape roho ya upendo, wajue ya kuwa wao ni wafanyakazi pamoja na wewe. Wanapofanya kazi hii Kristo, waifanya wakijua ni injili ambayo wanaifanya. Asante Yesu kwa kuwa utatusikiliza. Asante Yesu kwa kuwa utajibu na zaidi ya ile ambayo tumeyaomba kwako. Usifiwe Yesu, unatosha Masia. Ninakubariki kwa kipindi cha leo, ninakuomba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante mpendwa msikilizaji wangu. Basi unajua muda ni adui, na ni hapo tunakomesha kipindi chetu cha siku ya leo. Ubarikiwe. Mtangazaji wako ni mimi Mama Neema Lezin. Kama unataka tena uweze kutuandikia kwa namba ya kipindi, numero prive ya kipindi ni hii 09 62 20 21 28. Hiyo ndio namba prive ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Asante kwa wote ambao wametufata kwa siku ya leo. Neno la siku ilikuwa maandalizi hutangulia baraka. Tukutanane tena kwa Jumamosi ijayo. Mungu atubariki. Amen.